Waliopata mbili mbili wako 8.
Mbili mbili oye!
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Waliopata tatu tatu wako 5.
Tatu tatu oye!
Tunaendelea kuwapa matokeo, lakini yapo matokeo maalum. Basi kwa sasa naomba niishie hapo wakati tunaendelea kudadavua.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu wajumbe, zoezi letu limefika mwisho. Hivi sasa ni saa 2 na dakika 43. Sasa bila kupoteza muda, mimi kama msimamizi wa uchaguzi sasa natangaza matokeo kama ifuatavyo. Idadi ya wapiga kura walikuwa 589. Kura zilizopigwa zilikuwa 589. Kura 5 ziliharibika. Kwa hiyo kura halali zilikuwa 584. Sasa baada ya matokeo ya awali ambayo mlikuwa mmekwisha ambiwa na msimamizi namba 2, nitatangaza matokeo yaliyobaki kama ifuatavyo. Ndugu Abel Mgimwa amepata kura 4, tupigie makofi. Ndugu Sosten Bedule amepata kura 5, tupigie makofi. Ndugu Godfrey Mgimwa amepata kura 7. Ndugu Stanislaus Ngongole amepata kura 7. Ndugu Tito Cholobi amepata kura 7. Ndugu Ahmed Kuwe amepata kura 8. Lakini ndugu Hassan Mkwawa amepata kura 9. Ndugu Dr. Adelitus Mgao amepata kura 17. Ndugu Hussein Abbas Kandolo amepata kura 18. Dr. Musa Mdede amepata kura 26. Bryson Kibasa kura 33. Ndugu Leo Martin Mabika amepata kura 149. Ndugu Jackson Gideon Kiswaga amepata kura 221. Kutokana na taratibu zetu za uchaguzi hatuna mshindi, lakini aliyeongoza kwa kura ni ndugu Jackson Gideon Kiswaga. CCM oye! Ndugu wanachama na wajumbe wa mkutano huu, sasa kwa utaratibu wa chama chetu tunasubiri taratibu za vikao vya uteuzi ili ambalo ndio atakuwa mgombea atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Kalenga. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, najua muda umeenda, nisipoteze muda, niwatakie majukumu mema, lakini tusiondoke tafadhali, tusiondoke, hatujamaliza. Hizi ni taratibu za msimamizi. Nitarudisha itifaki kwa mwenyekiti wa wilaya ili aweze kutoa neno la shukrani, na kama kuna utaratibu mwingine wa ratiba.
Tutaendelea navyo, tukimaliza basi tutapeana taarifa kwamba mchakato umekwenda vipi. Niwatakie kila laheri, nimtakie ndugu yetu Kiswaga kila laheri, lakini ni vema na haki, nilikuwa nafikiri ni vema na haki yule ambaye kura zimepanda, wasimamizi kama.
Na taifa kwa ujumla. Bado tutaendelea kukidumisha Chama cha Mapinduzi, na niwashukuru sana wananchi wa jimbo la Kalenga kwa kunipa fursa ya kuwawakilisha bungeni kwa kipindi chote kuanzia 2014. Ninaamini tutaendelea kuungana na yule ambaye atachaguliwa ili tuweze kuhakikisha kwamba kufika 2010 Kalenga bado iwe chini ya Chama cha Mapinduzi na mbunge kupitia Chama cha Mapinduzi.
Unafikiri kwa nini umepata kura chache kwa kipindi hichi?
Siwezi jua. Inawezekana
Hiki ambacho kimetokea, lakini pia tunashukuru kwa usimamizi. Jambo hili limefanyika kwa wazi na kila mtu ameona na kila kitu kimeenda vizuri. Namshukuru sana Mungu, asante sana.